Daudi akiwa anaelewa umuhimu wa njia katika kupigana vita ya kiroho na katika kufanikiwa, alipokuwa anaomba maombi yake kwenye kile kitabu cha Zaburi mlango wa 35 na mstari wa 6, anasema njia zao ziwe giza na uteresi, malaika wa Bwana akiwafuatia na kuangamiza. Kumbe unaweza ukatumia njia ama unaweza ukatumia njia kupigana vita yako ya kiroho na kupata ushindi mkubwa, ukafanikiwa. Na hivyo hivyo ambavyo wewe unaweza ukatumia njia katika kupigana vita ya kiroho, ujue kwamba kuna wachawi na waganga ambao wanawekanga mitego katika njia zako, unakosa kufanikiwa. Ndio maana kuna maandiko yanasema ya kwamba achimbaye shimo atatumbukia mwenyewe, naye ambigirishaye jiwe litamrudia. Ukiona huyu mtu anabigirisha jiwe, ujue kwamba ameona njia ambayo utakuja kupitia. Ukiona huyu mtu anachimba shimo, hawezi kuanza kuchimba shimo akiwa anajua kwamba utapitia kwenye ile njia. Wachawi wako na tabia ya kuangalia ni wapi huyu mtu atakuja kupitia, na wanaanza kuchimba mashimo mbele yako ili kwamba ukipita kwenye ile njia upate kutumbukia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Mwanzo mlango wa 14 na mstari wa 10, maandiko yanamuongelea kuhusiana na mfalme wa Sodoma na Gomora. Wakati ule Lutu, maeneo yale ambayo Lutu alikuwa amechangua kwenda kuishi ambako ni Sodoma na Gomora, maandiko yanasema kwamba kukatokea vita katika maeneo yale. Maana mfalme wa Sodoma na Gomora alifika wakati akashindwa kukaa chini ya yule kiongozi ama yule mfalme alikuwa na watawala ambaye alikuwa anaitwa Kedorlaoma. Wakashindwa kukaa chini ya huyo mfalme. Maandiko yasema ya kwamba mfalme ambaye anaitwa Kedorlaoma akaamua sasa apigane na Sodoma na Gomora na mataifa mengine ili aweke katika umateka kama zamani. Na kile ambacho kilimsaidia huyu mfalme ni kwa sababu njia ambazo walikuwa wanapigania vita, maana walikuwa wanapigania vita kwenye bonde ambalo linaitwa bonde la Sidimo. Maandiko yanasema bonde la Sidimo njia zake zilikuwa ni za lami, lakini zilikuwa na matobo, zilikuwa ziko na mashimo mashimo. Sasa wakati ule Sodoma na Gomora walipopigwa vita, wakakimbilia kwenye njia za Sidimo ambazo zilikuwa zimejaa matobo, mahali ambapo magari zao hazingepita vizuri. Na walipopita kwenye zile njia, wakaenda wakaangamia kule, wakashindwa vita. Walishindwa vita kwa sababu ile njia walioitumia kusafiria. Ndio maana Daudi akiwa anaelewa kwamba unaweza ukatumia njia ili kushinda adui yako, ama adui yako anaweza akatumia njia ili kukupiga vita ya kiroho. Maandiko yasema ya kwamba kwenye kitabu cha Zaburi mlango wa 35 mstari wa 6, Daudi anaomba anasema, njia zao ziwe giza na uteresi. Yaani njia zao Daudi akazitengeneza katika ulimwengu wa kiroho ya kwamba pale ambapo maadui zake watapita, hizo njia zitakuwa ziko na giza, lakini pia kutakuwa wanatereza. Na malaika wa Bwana sasa Daudi akawatuma akawaambia, endeni mkapigane nao, sasa njia zao zikiwa hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wamekosa kufanikiwa kwenye vita vyao, kufika kwenye hatima zao kwa sababu ya nature ya njia zao. Njia zao zimejaa matobo. Kuna maadui ambao walikuja wakachimba mashimo katika njia zao. Bonde la Sidimo, maandiko sema kwamba mahali ambapo Sodoma na Gomora na huyu mfalme wa Kedorlaoma walikuwa wanapigania vita, njia zake zilikuwa ni za lami, lakini zilikuwa zimejaa matobo. Sijui kama umewahi kuona njia ambayo imetengenezwa lami lakini iko na matobo, iko na mashimo. Sasa Sodoma na Gomora, mfalme wake akaenda akakimbilia kule, akashindwa vita kwa sababu ya ile njia aliyoitumia. Bwana Yesu asifiwe sana. Inapozungumza kuhusiana njia, usiangalie tu njia ya kimwili ama physical ambayo unaijua, lakini angalia njia ya kiroho. Spirit yako kuna mahali inafaa kupita ndio ipate mafanikio. Ndio maana ukisoma kwenye kile kitabu cha Yohana nadhani, maandiko yanasema ya kwamba mpenzi, naomba ufanikiwe, Na uwe na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Kabla mtu hajafanikiwa katika ulimwengu wa mwili, huwa anafanikiwa katika ulimwengu wa kiroho. Na katika ulimwengu wa kiroho, kama wachawi wakikuwekea mitego katika njia yako, kama wachawi wakiharibu njia yako ya mafanikio, ujue kwamba ndio hivyo, hujafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ndio maana utaona kwamba kwenye kile kitabu cha Kutoka mlango wa 13 na mstari wa 17, wana wa Israeli walifaa kwenda katika nchi ya Kanaani kwa siku 11, lakini Mungu alipoangalia ile njia ambayo wakienda kwa siku 11 wakiipitia watakutana na Wafilisti ambao walikuwa wanajua vita, akajua kwamba hawa watu watagairi na watarudi Misri, watapigwa vita na watashindwa vita na watarudi. Kwa hivyo akawapitisha kwenye njia ndefu, wakakaa siku 40. Kuna watu wamechelewa kwenye hatima zao, wamechelewa kufika Kanaani yao, wamechelewa kufika mahali ambapo kuna baraka zao kwa sababu ya nature ya njia yako. Mungu anataka kuandae kwanza, ili ukipita kwenye ile njia upate kushinda vita na ufike bila kuchelewa na ukose kurudi kule ambako umetoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma kwenye kitabu cha Waamuzi, wakati ule Samsoni alikuwa anaenda mahali kunaitwa Timna ili amuendee yule mwanamke alikuwa anamuhitaji. Maandiko yanasema kwamba Samsoni akakutana na simba katika njia yake. Kumbe yule simba alikuwa anazuia mpango wa Mungu wa wana wa Israeli kukombolewa. Yule simba alikuwa anakutana na Samsoni ili kwamba amzuie Samsoni asifike kwenye hatima yake. Maana Samsoni alikuwa ameinuliwa na Mungu wakati ule ili apigane na Wafilisti, lakini Wafilisti walikuwa na mungu wao anaitwa Dagoni, na Dagoni akatuma simba wa kichawi. Ndio maana wakati ule simba alipokuja mbele ya Samsoni wale pigane naye, maandiko yanasema kwamba Roho wa Bwana akamjaa Samsoni kwa wingi ili waanze vita. Ina maana yule simba alikuwa ni simba ametumwa wa kichawi, ni simba ambaye angepiganwa naye kwa namna ya kimwili, kwa namna ya kimwanadamu. Ndio maana Roho wa Mungu akamjaa Samsoni ili apigane na yule simba. Wana wa Israeli walifaa kufika nchi ya Kanaani kwa siku 11, lakini ile njia ambao wangepitia ili wafike kwa siku 11 ilikuwa imejaa maadui wengi sana, ilikuwa na vizuizi vya kila namna. Ikabidi Mungu akawapitisha kwenye njia ndefu ambao walikaa siku 40. Ndio maana wakiwa mlimani, maandiko yanasema kwamba Mungu akawaambia, mlipokaa mlimani huu vinatosha. Kumbe Mungu aliwapitisha kwenye ule mlima ili awaandae kwanza, akawaambia sasa, nikiangalia naona inatosha, mnaweza mkapiga hatua. Ile njia ambayo unapita kabla hujakata tamaa, inawezekana ndiyo chanzo chako cha kukata tamaa. Inawezekana vita ni kubwa kiasi kwamba umeanza kulemewa na vita. Ile njia unaopita ni njia ya namna gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Maana inaweza kuwa ndio sababu ya hatima yako kuto kuonekana tena ama kupatikana. Soma kwenye kile kitabu cha Wathesalonike wa kwanza mlango wa 2 na mstari wa 18. Paulo anawaeleza Wathesalonike, anawaambia nalitaka kuja kwenu, naam mimi Paulo, mara ya kwanza na ya pili, lakini shetani akanizuia. Paulo huyu huyu ndiye alikuwa amepigana na hayawani wa Efeso akiwa Efeso kwa namna ya kibinadamu. Huyu ndio yule Paulo ambaye alikutana na mwanamke yule kijakazi alikuwa na pepo utambuzi, akang'oa pepo ndani yule mwanamke. Ndiye huyo huyo Paulo ambaye alikutana na mchawi ambaye alikuwa anaitwa Bar Yesu, akamfanya kuwa kipofu. Lakini unaona kwamba huyu Paulo anakuja anazuiliwa kwenda kwa Wathesalonike, maana njia yake ilikuwa imejaa vizuizi. Inawezekana ukawa unatakiwa kufika mahali fulani ili upate baraka zako. Kuna watu wanakugoja mahali, lakini njia yako ukazuiliwa kwenye njia zako. Maadui akatokea akakuzuia katika njia yako.
Njia iko na nafasi ya baraka.